Ni kama matumaini yamepotea hivi. Tuambie namna ambavyo unaona nafasi ya Young Africans kwenda hatua inayofuata ipo, bilionea Ali.
Ndugu yangu Latifa. Latifa, eh? Sisi tukikutana kwanza hatujaona muda mrefu tunasalimiana.
Tumesema muda
Unanitakia pole kwanza ya safari, si ndio bwana? Unaniuliza mambo yalikuwaje njiani na nini. Kufika na kufika tu tumefungwa.
Yaani nafupisha.
Amweni kamia. Sawa. Bwana, kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumerudi salama leo. Tumetokea Algeria. Kimsingi hatukuwa na matokeo mazuri pia au tulivyokuwa Algeria, tulipoteza mchezo huo kwa goli 2-0. Ni mchezo mashabiki wameumiza wanachama wengi wa Young Africans kwa sababu hatukufanya vizuri pia kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani. Lakini kubwa kutokea pale sio tena story ya nini kimetokea Algeria. Kubwa kutokea pale nini tunakwenda kufanya kwenye michezo minne inayofuatia. Mchezo unaofuatia baada ya ule tunakwenda kucheza Kongo dhidi ya TP Mazembe. Na siku mbili tu hapa Tanzania tunasafiri tena tunaelekea Lubumbashi. Kwa mchezo ambao Mazembe wameonyesha jana dhidi ya Al Hilal Omdurman kule, umetupa tunakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu wa ugenini. Poa, tubaki tuna michezo migumu kwelikweli, na sisi kama taasisi, kama klabu kubwa, kama klabu ambayo ina malengo makubwa pia kwenye Champions League, lazima tufike hapa, tufanye tathmini yetu, tuondoke hapa na nguvu moja nyingine, twende tukapambane kule Lubumbashi. Mwenyezi Mungu atusaidie tukapate matokeo mazuri kule. Lakini picha ambayo tumeiona jana pia tutakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya TP Mazembe pale nyumbani kwao.
Labda reaction ya viongozi pamoja na wachezaji mara baada ya kupoteza kule iko vipi na hali ikoje? Mnazungumza nini kama viongozi?
Hakuna kiongozi, hakuna mchezaji, hakuna shabiki ambaye anatamani timu yake iende uwanjani ipoteze mchezo. Inapotokea mpoteza mchezo, maana yake kuna hisia za maumivu zinakuja. Lakini hisia hizo hazitakiwi kuwachukua zikawatoa kwenye focus kabisa. Mnatakiwa mjikusanye, muinuke tena, muangalie mbele kuna nini. Tumepoteza pointi 6, lakini kuna pointi 12 zimebakia. Pointi ambazo tukizipata tunaweza qualify kwenda hatua ya robo finali. Bado haijakwisha. Na sisi kama Young Africans hatujakata tamaa. Tumekubaliana kwamba hakuna kuchoka, tutapambana mpaka hatima yetu ya mwisho. Tukajue nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kwenye Champions League msimu huu.
Kuna wachezaji walikuwa na majeraha lakini tuliona Algeria wakifanya training zile ndogo ndogo. Vipi hali zao ziko vipi na wananchi wategemee kuwaona?
Tunasubiri ripoti ya daktari kwa sababu wamefanya session kule tofauti tofauti Algeria, na hapa tulipofika tuna siku mbili pia za kufanya mazoezi. Atuambia daktari kwamba hawa wachezaji tutasafiri nao watakuwa wako fit au tutasafiri nao wakiendelea na program zao za recovery. Kwa mpaka sasa hivi, kwa mfano tumeenda Algeria, mchezaji ambaye alipona akacheza ni Diarra, si ndio bwana? Kwa pengine mchezo unaofuatia kwenye majeruhi yote akaongezeka mwingine tukamtumia, hakuna shida.
Wanasafiri wananchi kuelekea DRC Congo, licha ya kukiri kwamba ni mchezo mgumu tunakwenda kukutana nao, uwepo wa wananchi pengine zikawa ni takhfifu kwenu, mnaamini kama viongozi?
Sisi Kongo kwanza tuna mashabiki wengi sana Kongo yenyewe. Kongo tuna tawi letu pale, nafikiri kuna matawi mawili pale Young Africans, na mashabiki ambao wanasafiri kutoka Tanzania kwa njia ya basi, kuna mashabiki wanasafiri kwa njia ya ndege, kuna ambao wanatoka Zambia wanaingia Kongo. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans bado ipo kwenye uwanja wa vita. Tuliposema daima mbele nyuma mwiko, maana yake yaliyopita tumeacha, tunaangalia mbele. Ndio maana mashabiki bado wana hamasa, bado wana morali, bado wana ari kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwenda kuisupport klabu yao. Sisi tuwatakie kila la heri na tuwaambie jasho lingine la kwenda kuvuja pale Lubumbashi, na inshallah tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kwa wale ambao hawaamini kwenye kufanya vizuri kwa upande wa Young Africans, una nini cha kuambia?
Sasa hiyo ni jukumu lao. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakwenda kupambana, tunafanya vizuri. Ambaye haamini katika sisi abakie na maoni yake. Sisi ambao tupo na Yanga, ukituchanja damu yetu ni kijani na njano, tunaamini hili jambo bado halijamalizika. Na sisi hatuwezi kubishana na watu kwa maneno kwamba bado, tunatakiwa tujibu kwa vitendo kwamba bado tupo kwenye race ya kwenda robo finali. Na vitendo vyake tutavianzia Kongo inshallah, wala hakuna haraka. Nyie kwenda na subra. Kongo mtakwenda kushuhudia mbungi pale. Yeah. Shukrani sana.
Kapumzike.
Kapumzike. Kitu kingine ambacho mnakifanya, nilikuwa niko Algeria, nikawa Kaona mmeandika, mmechambua, mmefanya vitu vingi sana.
Tunatuchamba sasa.
Nyie nawaambia acheni kufananisha kifo na usingizi.
Kwamba kwa namna gani?
Acheni kufananisha hivyo vitu viwili. Acheni kufananisha michuano ya Champions League na michuano ya kanuni. Acheni kufananisha kifo.
Na usingizi.
Asanteni.
Ijapo wao wenyewe ndo walisema kwamba ndio timu kubwa pekee inaenda hatua.